أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه، وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yapasa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyotanguliza na kushuhudia ya kwamba hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake ambaye ni mwalimu wetu na ni kiigizo kizuri kwetu kwa ajili ya kufanikisha lengo la kuumbwa kwetu ili tufike kwa Mola wetu hali ya kuwa anaturidhia. Baada ya hapo, katika maudhui tuliyokumbushana semina ya nyuma ilikuwa ilihusiana na Alkaaba. Kwa hiyo leo tutarejea katika ile somo letu tunaloendelea nalo, mada kama ilivyotangulizwa hapa, mada ya sala, na bado tukiwa katika sharti za sala, ingawaje leo tutaruka kwa sababu yale yalikuwa yakihitajia utulivu zaidi. Tumekwisha zungumza kwa mfano nyakati za swala, mambo ya tohara na kadhalika. Leo inshallah, kwanza tutasoma kuhusiana na satrul aura, kustiri uchi. Yaani mtu anayetaka kuswali ni lazim ajistiri, yaani ahifadhi mwili wake usionekane sehemu hizo ambazo tutazitaja, ngaje ni maarufu pia. Kwanza kuna tofauti ya tunaposema uchi katika Kiswahili inakuwa ina tafsiri mbili, kila mmoja na anavyoitafsiri, lakini hapa tunakusudia uchi ni zile sehemu za mwili ambazo hazitakiwi kisheria zionekane na mtu mwingine ila kwa dharura. Kwa mwanamke alhamdulillah, wao mwili wao wote ni uchi, mwili mzima hautakiwi kuonekana ila katika sala. Viungo ambavyo vinahalalika kuonekana ni sura au uso pamoja na viganja hivi viwili. Hata nyayo zake pia hazitakiwi kuonekana. Sasa tutazungumza zaidi, lakini mwanamme yeye sehemu yake ambayo haitakiwi kuonekana kisheria ni baina ya kitovu pamoja na magoti. Sehemu hizi kwa mwanamme ni aura, ni uchi. Sasa hatukusudii uchi ule wa utupu. Kuna utupu katika Kiswahili, kuna utupu na uchi, eh? Wengine wanatumia maneno hayo hayo kwa kitu hicho hicho kimoja, lakini hapa tunakusudia hii sehemu ambayo haitakiwi kuonekana, mtu anatakiwa aihifadhi, na katika kuhifadhi huko aihifadhi nguo, ahifadhi kwanza kwa nguo isiyo mbana, sio ile ambayo itaonyesha mkatiko wa maungo yake au mwili wake, hususan akina mama na hata akina baba ni vile vile, hasa ulimwengu wetu wa leo Ya ukivaa nguo inombana inayokubana basi utajiona uko huru mwanamme, lakini kumbe unawasumbua wanaume wenzio huku pia. Kwa hiyo kwa hali hiyo, nguo pia inatakiwa isiwe ni iliyokuwa tight. Ni vyema kuvaa nguo ambayo inastiri, haionyeshi mikatiko ya mwili kwa mwanamke na mwanamme. Ile transparent haitakiwi katika kuvaa. Alafu kwa mwanamme, vijana wengi wanalijua hilo la kitovu na magoti, lakini kwa bahati mbaya wao huchukua magoti mpaka huku mwanzo ndo goti. Kumbe goti linatakiwa kisheria mpaka liwe limepinda, ile imepinda, kwa sababu wewe utasujudu na utakaa baina kitako, baina ya sijida mbili, utakaa atahiyatu na kadhalika. Kwa hivyo lile goti ambalo wewe umekalia halitakiwi kuonekana, liwe limestirika. Kwa hivyo pamoja na ule ufupi wa nguo yako, lakini inalazimika kuhifadhika hii sehemu ya nini hii. Kidogo wanaume tunaichezea chezea hii, tunafanyia masihara masihara, na ibada yenyewe ni swala. Swala haitaki masihara e, ikitenguka sharti moja tu huna swala. Sharti sikwambii ukiingia kwenye nguzo, sharti moja tu ya swala ikitenguka, yani ikaa haikusii, swala haipo. Sasa na ile baina ya shati na suruali panakuwa na mwanya hapa, wengine wanakuwa huku nyuma, wengine wanakuwa wanashindwa au inabidi wavutiane, yeye anakwenda chini, yeye nguo anaivutia nyuma huku. Sasa sijui nani anamshinda mwenzake. Kwa hiyo tunaposwali tunatakiwa tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari kwamba hivi sasa tunaelekea katika ibada tukufu. Mtu ana kikao na Mola wake, una kikao na Mola wako. Sasa haifai kwamba unakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kivazi chako ni cha yani ambacho kinakuwa we mwenyewe umekidharau kwa ufupi, haistahiki na unahukumiwa kwa mujibu wa nia yako. Kwa hiyo tunatakiwa tujistiri, na kivazi hichi cha wanaume ni kama hivyo, kisionyeshe kitovu na huku sehemu yote mzunguko wote huku katika nyonga yako pamoja na haya magoti kama tulivyoeleza. Ama akina mama wao kuna ziada, mwenye kuswali akiwa amejistiri, tena hata si kwa wanawake tu, lakini wanawake zaidi, kwa sababu mwanamke nguo, kuna baadhi ya nguo hazipendezi kuvaliwa nje ya nyumba yake, pamoja na kuwa imemstiri mwili wake mzima, amevaa nguo ya maremborembo. Nguo ya maremborembo inamfanya mwanamke azidi kupendeza, inamfanya mwanamke awe fitna zaidi. Kwa hivyo si nguo nzuri yenye kupendeza kwa kuswali. Ikiwa huku nje hutakiwi, tunavaa tu kama hizi kanga. Kanga hazitakiwi hizi, sababu ukivaa kanga mwanamke, mwanamme unamshtua. Kwa hivyo hata kuswalia si nguo njema, si nguo zinazopendeza. Zinazopendeza ni zile nguo tunazosema nguo, Kiswahili cha zamani, nguo za mfuto, yaani nguo plain, vile tunasemaje lugha nyingine sijui, hizi ambayo haina michoro marangi marangi manini manini, hizi ndio nguo nzuri. Kwa hiyo kama unatengeza nguo zako za kusalia, ni vyema uvae nguo zile za plain za mfuto. Nafikiri hili neno linafahamika.
Na ndio maana wenye kujua huwa wanaweka nguo zao maalum za kuswalia, na wenye kujua pia hawajidhihirishi mbele za watu hali ya kuwa wamevaa nguo za kuvutia, za kung'arisha. Pamoja na kwamba wewe umevaa, lakini nakupelekea upate madhambi pia. Zile ni nguo anazovaa mke anamvalia mumewe nyumbani. Huko nyumbani aweza hata akavaa suruali, hata akavaa pensi nyumbani, lakini kama nje tu, hata mle ndani ya nyumba ikawa mnaishi watu tofauti, basi si vyema kuvaa. Ala kuli hal, tuelewe hilo, si kwamba litabatilisha swala yako, haina maana hiyo, lakini itapunguza thamani ya swala yako. Kwa hivyo ni vyema tuzinyanyue swala zetu ziwe zina thamani, na haitakiwi kama tulivyosema kumbana. Kwa mfano hizi kanga hizi, mara nyingi akinyanyua mikono hivi, mikono ina pengine inashindwa kumfunika humu, inaonekana kwapa zinaonekana, Na wanaswalia kanga mbili so, hasa zile za zamani. Hizi kubwa angalau haijambo, lakini zile fupi zile kwa kweli hazimvai, anazivaa. Sasa nguo zinatakiwa zikuvae ili ustirike, ustiri mwili wako. Kwa hivyo na tuvae tunaposwali kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda kuswali, kila mnapokwenda kuswali. Yani mtu avae nguo nzuri. Ukivaa nguo imejaa madoa na nguo ambayo iko safi itakuwa ni tofauti. Pamoja na kwamba ile ya madoa haibatilishi swala yako, lakini hadhi ya swala yako itakuwa tofauti na pale ulivyovaa nguo ambayo pengine hata kama si mpya, lakini nzuri safi, umeipiga pasi. Kwa hiyo pia haipendezi kwa tunaswali nguo zimekunjana kunjana, yani tunamfikia Mungu badala ya kumshukuru kwa neema zake, sisi tunakwenda kumtia ila kwamba wewe nini, hata umeme wa kupigia pasi hatuna, hata pasi hatuna, na hali ya kwamba mtu hatoki nje ya nyumba yake ila kanyoosha vizuri nguo yake, kajipamba. Kwa hiyo mwanamme kama atajitia manukato wakati wa kuswali ni aula, eh? Saidna Abubakar radhiallahu anhu yeye alikuwa akiswali swala za sunna, sikwambii za fardhu. Akiamka usiku anakoga, akisha kukoga na nguo zake anazipiga perfume. Saidna Abubakar, swala za qiyamul layl, sikwambii swala za fardhu. Kwa hiyo pia ili tulione, tunyanyue siku zote, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Iko sehemu nyingi. Je, inakuwa sawa wenye kujua na wasiojua? Kwa hivyo wasiojua tuwapite, sisi tunaojua tujinyanyue, yani tuchunge zile amali zetu hizi tupate ziwe zinafikia daraja kwa kiasi, hatufikii lile linalotakiwa kutokana na mapungufu yetu, lakini tuvae vizuri, tujitie manukato, na hata kina mama kujitia manukato ya kujisikia mwenyewe haijakatazwa. Kwa hiyo atajitia mwenyewe, pengine ana chumba chake maalum anakinadhifisha, sio wakati wa swala tena pangua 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 pangua, yani fujo fujo tu, kwa sababu unaswali. Lakini kitanda unakitandika vizuri kwa nafasi. Kwa siku zote jambo la Mungu linakuwa ndio la mwanzo, ndio liwe juu. Lakini jengine katika hiyo hiyo haipendezi na haikuwa riski kunini, lakini iko hadithi na iko mbali kidogo kuikumbuka kwamba mtu anaenda kuswali Kwa mfano, sio wanaume, ushakoga unataka kwenda msikitini, lakini pia una safari yako. Kwa hivyo zile nguo za safari yako ushazinyosha, ushaziweka vizuri, unaenda zako kuswali, ndio ile unafanya ile kuondosha lawama tu, nguo pengine chafu chafu, haiko katika ule unadhifu tuliozungumza, eh. Sasa wewe unaenda unakutana na Mungu katika nguo ambazo zisizopendeza, kwa sababu unaogopa pengine zile za safari yako iwe zitatoka pasi, zitakunjana kunjana, na wewe hutaki zikunjane. Sasa kwa Mungu ndio kwa mwanzo kupendeza kuliko kwengine kokote. Kwa hiyo tuondoshe haya mazoea na tunayo sote. Mtu akiwa na safari nguo zake kaziweka vizuri, kwa anachukua vipi ile kanzu langu la kusalia lipo hapo ambalo limekunjana kunjana, lakini hii three pieces hii inaita, eh? Mwenyezi Mungu anapenda mazuri, inna Allaha tayyib. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri. Kwa hivyo hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na satrul aura, kujistiri ndio cha msingi, na nguo tuepuke nguo kutubana, haipendezi. Na kwa wanaume kuvaa nguo hizi za marembo marembo za michezo hii, sijui nini ile Manchester sijui nini. Sasa tujiulize tu, sisi tunaposali tunavaa Manchester, Liverpool, Yanga, Simba. Je, wao wanapocheza wanavaa nguo zetu? Katika ile michezo yao wanavaa, atavaa nguo ile ambayo ya stara imemstiri, kama kwa mfano kanzu havai. Sasa kwa nini sisi tunavaa? Kwa kauli fupi ya maulamaa wanasema, yani wamekemea na wengine wamesema haijuzu wasa kuvaa nguo zile za marembo ya nini maandishi haya zenye kwenye picha ndo kabisa ni picha, kwa sababu picha ile inahesabika ni sanamu katika sharia. Ile picha ni sanamu, zile tunazotumia kwa dharura zile ndo zimetoka kutokana na udharura wake. Lakini tusivae nguo pamoja na kwamba mtu wako unampenda, pengine katibu wa chama, mwenyekiti wa chama, sijui mwenyekiti wa klabu, lakini tusivae nguo zenye mapicha na hata zenye maandishi, hasa yale maandishi ambayo yatapoteza nidhamu ya hao wanaoswali nyuma yako, kwa sababu binadamu hakubali kwamba pale pana ubao umeandikwa asisome, hakubali, japo hakutoa sauti, lakini hata yatuma macho tena mpaka yarejeshe kauli, pale pameandikwa hivi, songa mbele na sisi tunakuja. Kwa hivyo akisha kusoma songa mbele na sisi tunakuja, linamuathiri ndani ya moyo, utulivu wa kwenye sala haupo. Kwa hivyo tuzichunge ibada zetu, tuzipende na tuzichukulie tahadhari. Alafu tutaingia kwenye, kuna mambo yenye kubatilisha udhu ambayo labda nayo yana umuhimu wake kuyajua. Huu udhu hasa unabatilika vipi? Udhu unabatilika, kuna mambo manne maarufu, na manne hayo yamegawika sehemu mbili. Kuna kugusa na kutokwa. Kugusa yani kugusa tupu za mtu yeyote, hata kama kazaliwa hivi sasa, hata kama kazaliwa sasa, tupu mbili zile hazitakiwi kugusa. Ukizigusa ngozi kwa ngozi, basi udhu sijui umeshabatilika, haupo. Hata ukasema huyu mtoto mchanga wala mimi sina matamanio, ndiyo eh? Zile zina heshima yake maalum, eh? Hata kuumbwa kwake ni tofauti na baadhi ya viungo vya ndani ya mwili. Kwa hivyo na nini, ukijigusa Au ukimgusa mtu utupu kati ya zile tupu mbili, udhu utakuwa umetenguka. Lakini kwa kugusa vipi? Kugusa kwa huku kwenye matumbo ya vidole haya, ikiwa hakuna kizuizi, basi ukijigusa baina, ukigusa tumbo ile matumbo ya vidole hivi na utupu, udhu umetenguka. Lakini umejigusa kwa huku nyuma ya mgongo, udhu haujatenguka, kwa sababu huku hakuna hisia kubwa. Hisia hasa ziko kwenye hivi viganja hivi matumbo ya mkono. Kwa hiyo hiyo la mwanzo, kujigusa tupu au kugusa, yani kujigusa wewe mwenyewe au kumgusa yani, au wewe kuguswa. Wewe ukiguswa na mtu mwingine utupu wako haujatenguka udhu. Lakini katika mazingira gani yani? Au mazingira sio mazingira gani hayo mpaka mtu akuguse utupu wako, wewe umekaa tu, si rahisi, Na atakapokugusa ikiwa wewe utaanza kupata hisia za matamanio, na wewe udhu utakutenguka. Lakini akikugusa yeye, kwa mfano, kwa bahati mbaya, wake yeye utatenguka, wako wewe hautenguki, kwa sababu wewe ukuwa na nini, labda ikiwa umemruhusu niguse, au ukimruhusu na wewe utakutenguka, eh? Kwa hivyo mambo mawili hayo, kugusa, kujigusa tupu au utupu wa mtu yoyote hata kuguswa na wewe. Jengine la kutokwa, kutokwa na kitu chochote katika tupu mbili, kutokwa ya mwanzo hiyo, chochote katika tupu mbili, chochote kwa maana ya chochote, hata iwe chembe ya mchanga imekutoka, basi udhu ushatenguka. Lakini uwe na uhakika kwamba kweli umetokwa na kitu, sio yule shetani anaokuchezea chezea hivi. Maana shetani anaitumia sana fursa hiyo, mpaka Mtume akaisemea, eh? Hasa wakati wa sijida na rukuu zile, mtu huhisi kwamba labda katokwa na upepo na nini na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakapohisi, utakapokuwa na uhakika umetoka pale, udhu umetenguka. Lakini kwa kukisia tu, si kama mtu akila maharagwe au mapapai vile, mara huwa na wasiwasi wasiwasi mpaka upate harufu au upate ile hisia yenyewe, kitu kama hicho. Anasema huwa ni shetani anakuchezea. Lakini tusije tukachukulia kila kitu shetani tu ananichezea. Iwe ukiwa na uhakika umetokwa na kitu, basi udhu umetenguka. Lakini jengine la kutokwa ambalo linasababisha udhu umtoke mtu atakapotokwa na akili, atakapotokwa na akili. Na hii akili hii maulama wameenda mbali zaidi. Akili hii sio ile ya kusinzia kwamba unasinzia hivi au umekaa hivi umeegemea unasinzia. Hii hautenguki udhu, kwa sababu pale kulala kwako pale wewe hukulala rasmi, hilo la kwanza. Lakini la pili, kama utatokwa na kitu chochote katika tupu mbili, basi utashtuka, eh? Ndio wengine wakasema hii kutokwa hata kulala hakutengui udhu. Kulala ikiwa umelala, kwamba hata kama umelala umejinyosha, ikawa wewe yani umejilinda, yani kama utatokwa na kitu, yani kama utatokwa na upepo utajua, basi ile pale hapa hautengui udhu. Kwa hiyo ile kutokwa kwenyewe, iwe yule alolala kwamba hata akitokwa na kitu hana habari, sio ile ya kusinzia kulala. Wakati wa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati walikuwa maswahaba wale wanasinzia wanalala mpaka wanakoroma, na inakimiwa swala wanasimama wanaswali, kwa sababu wale wanakuwa wako katika tahadhari, si kwamba ikimtokea la kumtokea basi atajua. Sasa na sisi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hii kutokwa na udhu, lakini kuna kwa bahati tumegusana baina huyu na huyu, Mwanamme kamgusa mwanamme, wamegusana bila sababu, yani sio kwa kudhamiria, haitenguki udhu. Iwe yule unaweza kumuoa, huwezi kumuoa, kwa sababu wewe hukuwa na nia, ila ikiwa umemgusa kwa matamanio. Ukimgusa kwa matamanio, hata mwanao uliyemzaa udhu unatenguka. Hata mwanao uliyemzaa ukimgusa kwa matamanio, udhu unatenguka. Kwa hivyo kinachotengua pale ni yale matamanio, kwa sababu yanakuondosha katika uhalisia ule ambao wewe ndio unatakiwa uwe nao, unakupeleka katika fikra nyingine. Sasa ukienda katika fikra zile nyingine, udhu unatenguka. Nafikiri tumalizie masuala la nguzo za sala na sharti za swala. Kuna tofauti gani baina ya sharti za swala na nguzo za swala? Hii sharti na nguzo inababaisha sana. Sharti na nguzo, unaweza mtu ukimwambia hebu nitajie nini nguzo ya sala, akwambia kutia udhu. Sasa kutia udhu si nguzo, kutia udhu ni sharti. Kwa hivyo utatofautishaje baina ya nguzo na sharti? Sharti siku zote inakuwa ni kabla ya ibada yoyote. Ndio hata hii ibada ya hija wanatakiwa, mmoja katika sharti ya hija ni kwamba chumo lako linalosababisha kwenda kule liwe la halali. Kwa hivyo sharti inakuwa nje ya swala, kama hizi tulizosoma zote hizi nje ya ibada, sorry. Sharti ya ibada inakuwa nje ya ibada, ndiyo sharti. Nguzo inakuwa ndani ya ile ibada yenyewe, yaani nguzo basi inakuwa ndiyo ibada ile. Kwa mfano tukisema nguzo za sala, basi hiyo zile nguzo ndio hiyo sala yenyewe. Usipozileta itakuwa huna swala, au usipozikamilisha itakuwa huna swala. Lakini sharti ziko nje ya ibada, lakini zina tuseme nini, zinashiriki mpaka ndani ya ibada, mpaka ndani ya ibada. Kwa sababu kwa mfano unasali ukatokwa na udhu, umetokwa na upepo, utaendelea na sala? Endelei na sala. Kwa pamoja na kwamba hizi sharti ziko nje, lakini bado zina nafasi ya pekee katika ibada yenyewe pia, kwa sababu hiyo ibada yenyewe haiwi ila kwa zile sharti. Ile ukisema ukiziita sharti au shuruti, yani ule mambo ya lazima kabla hujaingia katika ibada ndio yanaitwa sharti. Sasa nguzo za swala ambazo inshallah tutakuja kuzizungumza katika semina ijayo, ila hapa tuelewe tu kwamba tuweze kujua sharti za swala tofauti yake na nguzo za swala tofauti yake. Kwa sababu watu wengi sana zina wababaisha, na ni kweli, bila kuwa makini basi utashindwa kutofautisha baina kama vile kuna kwenye nguzo, kwenye hija kuna nguzo na kuna wajibati za hija, wajibu wa hija na nguzo za hija. Usipokuwa makini utashindwa kujua, ingawaje zinakaribiana ulazima wake katika ile ibada ya hija. Labda nifikie hapo, niache fursa, nitoe fursa kwa maswali hususan kwa hayo tuliyoyazungumza. Naam. Na swala linaulizwa hapa, utupu wa mnyama je, vipi? Utupu wa mnyama ukikugusa wewe utakuwa huna tatizo, yaani yeye kakugusa yeye, lakini ukimgusa yeye udhu utatenguka, kwa sababu na hisia eh? Kwa Kwa mfano mnyama yoyote, iwe ng'ombe, mbuzi, nani, eh? Na ulimwengu wa siku hizi, sijui kama unayo habari, watu ndo wanafanya starehe zao hizo eh. Basi eh. Naam, swali jingine. Katika yenye kutengua udhu hakuna swali. Mm-hmm. Muda wangu upo umekwisha mpaka narudi. Naam, kama hakuna swali, naambiwa kumbe bado ninao muda, tutazungumza mambo matatu ambayo sasa tutakuwa tumetoka kwenye labda chengine cha kuongezea kwamba baada ya kutia udhu, kumaliza kutia udhu, ni kuna suna muhimu sana ambayo kwa kweli kwa kasi kubwa inaachwa. Yaani siku hizi ukimuona mtu baada ya udhu ananyanyua mikono anaomba dua, basi huyo mwelewa mambo tena mkubwa tena kaamua. Lakini mtu akimaliza kutia udhu huyo anakwenda kwenye msala anasali. Kumbe ukimaliza kutia udhu unatakiwa uombe dua, dua ambayo hakuna dua mfano wa dua hiyo katika dua zote unazozijua wewe, hakuna dua mfano wa hiyo, kwa sababu unapomaliza kutia udhu unanyanyua mikono unaelekeza juu, na uso wako unatakiwa uupaishe, uunyanyue. Dua ya udhu haisomwi Allahumma ja'alni minat tawwabin wajaa, unanyanyua hivi, sio hivi, yani kiasi cha nini ile angles kama 35 mpaka 40 unanyanyua hivi, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, na hutizami hapa mikononi, wewe unatizama huku. Sasa hakuna sehemu nyingine yoyote katika ibada zote katika Uislamu ambazo wewe unaruhusika kuomba dua kwa kunyanyua uso, hamna. Hata Alkaba sio unakwenda pale Allah ya Rabbi ya Rabbi, usinyanyue uso. Uso unanyanyuliwa katika kuomba dua ya udhu tu peke yake, nyingine zilizobakia zote unaomba hivi. Na dua ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuomba dua ile unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma ij'alni minat tawwabin ila akhir, eh? Na pale dua yako ile amini kwamba ile hairudi. Katika dua isiyorudi ni dua baada ya udhu. Sasa tunatakiwa pia tuwe wajanja. Ikiwa dua baada ya udhu hairudi, sasa fungamanisha na haja zako pale pale. Sijui kama nimeeleweka. Baada ya ile dua ya udhu, soma na dua nyingine ile unaoitaka, iwe kwa Kiswahili iwe kwa Kiarabu, eh? Mshtakie Mola wako kwa ile shida yako. Kwa hiyo katika suna kubwa ya dua ni dua ya udhu. Baada ya udhu tusiache, eh? Tufanye juhudi mpaka tuizoee, eh? Tujue tunapoteza sana kukosa kuomba dua baada, na inatakiwa usimame kwa nidhamu, eh? Pamoja na haraka, maana wakati mwingine unatia udhu huku unaharakia, lakini simama umuombe Allah, eh? Kwa hiyo hili jengine ni muhimu sana la dua baada ya kutia udhu. Na ukipenda baada ya kutia udhu, ikiwa unayo wasaa, ziko rakaa mbili za sunna, sunnatul wudhu, unaswali rakaa mbili, nategemea nafasi yako, lakini ni swala nayo ni muhimu sana. Sasa tutaingia kwenye swala. Huu mswala Kwanza nini swala? Swala wapo wengine wanasema ukimwambia nini swala, wanakuambia swala inafunguliwa kwa takbiratul ihram na inafungwa kwa kutoa salamu. Ni kweli swala inafunguliwa kwa takbiratul ihram, lakini na inafungwa kwa kutoa salamu. Kwa hiyo pale unaposema Allahu Akbar, pale hukufunga swala, pale umefungua swala. Hili tulijue. Unaposema Allahu Akbar, pale hukufunga. Utamsikia mtu keshafunga swala. Kama keshafunga swala, basi msemeshe. Kufunga swala maana yake ni kutoa salamu. Lakini sasa definition ya nini, maana halisi ya swala na ya swala nini? Swala ni ibada. Unaanzia swala ni ibada. Imam Uthaymeen ni mkali sana katika nini hiyo, na amewakosoa maulamaa wengi kwa kuacha kusema kwamba swala ni ibada. Kwa hiyo mtu anahisi yeye akisha kusema Allahu Akbar kishaingia kwenye swala, kumbe ni ibada ambayo una nia nayo ukusudie, sio kusema Allahu Akbar tu. Kusema Allah, kwa mfano mimi nikisema Allahu Akbar ndo naswali, si swali eh? Kwa hiyo swala kwanza ni ibada, na ibada ambayo inatakiwa wewe kuna kitu kinaitwa nia. Kuna baadhi ya maulama wameinia wameiweka kwenye sharti na wengine nia wameiweka kwenye nguzo. Sasa vyovyote viwavyo, sisi nia ni kitu cha lazima eh? Kwa hivyo swala ni ibada yenye kufunguliwa kwa takbiratul ihram na yenye kufungwa kwa kutoa salamu. Ni ibada yenye kufunguliwa kwa takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni moja tu, ni kusema Allahu Akbar. Yani sehemu nyingine zote nje ya swala hakuna takbiratul ihram, hata kama utasema Allahu Akbar. Takbiratul ihram ni kwenye swala tu, tena ile unayofungulia Allahu Akbar, sio ukirukuu unasema Allahu Akbar. Aa, ile sio takbiratul ihram, ile ni takbira tu, sio? Inaeleweka? Kwa hiyo ni ibada yenye kufunguliwa kwa takbiratul ihram na yenye kumalizwa au kufungwa kwa kutoa salamu. Kabla hatujaingia katika hiyo swala yenyewe, je, ndani ya swala mna kitu gani? Hata tulipo tuna katika mafunzo ya hija, kabla ya hija yenyewe tumejifunza yale yaliyomo ndani ya hija. Tumejifunza kuna aina ngapi za hija eh? Hata hatujaizungumza hija yenyewe. Yaani unapolifanya jambo unatakiwa uwe unalielewa kabla, sio tena ile unashtukizia tu. Ndani ya swala kuna mambo kama manne mpaka matano, lakini hasa manne. Kwanza, ndani ya swala kuna nguzo ambazo hizi tutakuja kuzibainisha katika semina ijayo inshallah. Kuna nguzo hizi, nguzo ni yale matendo ya lazima yafanyike ndani ya swala, ndiyo nguzo eh? Bila ya matendo hayo swala haitokuwa eh? Sasa ndani mnapatikana nguzo, ndani mnapatikana wajibat au kwanza sunna, halafu mnapatikana wajibat, mambo ya wajib ndani ya swala ambayo hapa kwa hapa kwetu si maarufu sana. Sisi tunajua nguzo za swala na sunna za swala, kumbe kuna mambo ya wajib ambayo ukiyachukulia kama ni sunna swala yako inabatilika, hai nini, yani hai apply pale mahala ambapo ilitakiwa ifike eh? Kwa hiyo kuna nguzo za swala hizi leo hatutozigusa, lakini kuna wajibati za swala na kuna sunna ya swala.
Sunna ya swala ni hii, ni moja tu. Sunna ya swala ni moja. Sunna ya swala ni ile tashahudi ula, ile attahiyatu ya mwanzo, ile ndiyo sunna, na usipoisoma kwa makusudi huna swala. Manake ile tahiyatu ya mwanzo ni kama nguzo, lakini ndio imeshuka kidogo. Kwa hivyo ile usipoileta kwa makusudi, basi swala inabatilika. Na sunna ile hiyo tashahudi ya mwanzo, kwa mfano umesahau, kama umesahau ni lazima uiletee sijidati sahwi, lazima, labda uwe umesahau, lakini ukikumbuka kwamba mimi sikuleta ile tahiyatu ya mwanzo, halafu ukasema ndio yamekwisha hayo, swala haipo. Kwa hivyo ile ni suna muhimu sana sana, kwa maana ya sana. Tusione kama wengine waona kama kikao tu kidogo hivi cha basi cha dharura. Sio cha dharura kile, kile ni kikao cha kukusudia hasa. Halafu kuna wajibat. Hizi wajibat ni nini? Wajibat ni haya haya matendo ndani ya swala. Kwa mfano kusema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la katika sijida hii, subhana rabbiyal azim katika rukuu, katika sijida subhana rabbiyal a'la, eh? Zile zinakuwa ni wajibati za swala, yani ni lazima, na imekuja ni lazima kwa nini? Zile hazimo hasa katika ile nguzo za swala. Unaporukuu, ile kurukuu ndiyo nguzo, lakini unachokisema subhana rabbiyal azim, ile siyo nguzo, ile inakuwa ni wajibu. Inakuja wajibu kwa sababu gani? Inakuja wajibu kwa sababu ni matendo ambayo alikuwa ameyafanya Mtume, yaani Mtume amedumu nayo. Matendo aliyodumu nayo Mtume katika maisha yake yale yanakuwa ni wajibu. Ukiacha kwa makusudi, ibada yoyote inaondoka, yoyote, madhali na mambo ya wajibu. Sasa si hilo tu, si ile kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdi peke yake, ni hata ile kutoka katika kisimamo kimoja kwenda kisimamo chengine, yani kutoka hatua moja kwenda nyingine, unaleta ile Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, kama unasali peke yako, alafu unaleta ile rabbana lakal hamdu, alafu unakwenda kusujudu Allahu akbar. Sasa hizi Allahu akbar, hizi samia Allahu liman hamida, hizi ziko katika wajibati za sala, hmm? Tayari? Hmm. Haya ni mambo ya lazima, utakapoyaacha kwa makusudi swala inabatilika. Wajibati za swala. Halafu kuna mapambo ya swala, hayo tutakuja kuzungumza siku nyingine, na huwa muda umekwisha, lakini tuondoke na hii nguzo na sunna. Sunna ni moja tu. Unaweza ukauliza sasa, ile dua ya kunuti, dua ya kunuti si sunna katika swala, ile ni maamuzi yako mwenyewe. Ikiwa hukuleta wala hakuna sijidati sawa kwa sababu ya kunuti, hamna. Zinaletwa msikitini kwa sababu tu kwamba wale tunaowaswalisha au wanaotuswalisha wanahisi nisipoleta nitawaparaganya hawa maamuma zangu, basi. Imeeleweka eh? Jambo uzuri kulijua, sio kasema yule anapinga kunuti. Mimi mwenyewe leo nimeleta, yani naleta, lakini tunazungumza mambo ya sharia. Kwa hivyo naswali misikiti miwili, mmoja analeta kunuti, mmoja sileti kunuti, iwe ninaswalisha au ninaswalisha, Lakini kunut ni tunaweza ndo labda ukaisema hiyo suna ya ndo hiyo pambo, ilo pambo la swala Kwamba je, mimi sikuleta kunuti swala yangu imeharibika? Hapana, haijaharibika. Lakini ukileta kunuti hakuna ubaya, sababu ile unaomba dua na Mtume kaomba dua katika kunuti, ni sunna ambayo ni dua ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, ndani ya swala ya fardhi yani ya kawaida inalazimika? Hailazimiki. Lakini ifahamike vizuri jamani, nasema da semina ile bwana, kuna hey. Sisi tunasoma dini kwa mujibu wa sharia, kwa mujibu wa sharia, na haipasi mtu kumtwika mizigo na mizigo ambayo baadaye itampa shida. Lile la lazima ndicho tunachokisoma, lile linalopendeza tunalisoma, kwa sababu linalopendeza maanake amelifanya Mtume, lakini lile ambalo alikupendeza ambalo alikufanywa Mtume, hilo mtu atatizama yeye mwenyewe ufahamu wake. Tumalizie hapo inshallah, tufike hapo, lakini labda wasia wangu ni kwamba tuisome swala hii hapa, hii bashraf tu hii, eh? Hii bashraf tu, sio kwamba hapa ndo tunasoma hasa swala. Aa, hapa tuna kama tunachokoza tu, tunachokoza, alafu mtu afuatilie swala. Jamani, ni ibada ambayo haina hodari hata mmoja. Hakuna masta wa swala, iwe mtu ana vileba sita kabobea kielimu lakini swala shekhe inaweza ikamcheza asijui afanye nini. Kwa hiyo ni swala ni very very, yani ni ibada ya delicate, maanake ni swala ya tahadhari kubwa sana, ni ibada ya tahadhari kubwa sana, eh? Kwa hiyo tuisome sana, eh? Tu wala mtu asione ame najua bana, we hujui. Anayejua ni yule anaosema mimi sijui, yule ndo anaojua na atakuwa na hima ya kuendelea kujifunza. Kwa hiyo tujifunze kwenye madrasa, kwenye hizi madrasa hizi nini ndo si nini hivi vya misikitini, popote pale. Lakini ukiona watu wanasoma swala, basi kaa kitako na kuhakikishia huondoki patupu, utayagundua mengi ambayo ulikuwa huyajui. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.